إنما الأعمال بالنيات.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أعزتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى فقد فاز المتقون. Ndugu zanguni katika imani, na kuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliishi katika mji wa Makka baada ya kupewa utume kwa muda wa miaka 13 kama wanavyotueleza watu wa tarehe. Miaka 13 Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuko Makka baada ya kupewa utume, yuko Makka, na kilichokuwa kinamshughulisha ndani ya miaka hii 13 yote baada ya kupewa utume ni swala zima la tauhid, ni swala zima la kuwalingania watu wamwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake, waache ibada za kishirikina za kuabudu miti, kuabudu majabali, kuabudu makaburi, kuabudu mashetani. Alikuwa ndani ya miaka hii 13 akitengeneza tauhid na kuwalingania watu katika tauhid miaka 13. Ndugu zanguni katika imani, alipohama kwenda Madina muda wa miaka 10 ambaye kaishi Madina, pamoja na kutelemka hukumu mbalimbali katika mji wa Madina, lakini swala la tauhid, swala la kuwafundisha watu aqida iliyokuwa sahihi ambayo anatakiwa awe nayo mwanadamu bali Muislamu, liliendelea katika mji wa Madina kwa miaka 10. Ndugu zanguni katika imani, ukiangalia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 23 kuanzia alipopewa utume, nia cha kwanza alichokuwa akikilingania ni tauhid. Cha kwanza alichokuwa akikilingania ni kutengeneza aqida ya wanadamu, aqida iliyokuwa nzuri, na kuwabainishia wanadamu aqida mbovu ambayo hatakiwi mwanadamu kuwa nayo, bali hatakiwi Muislamu kuwa nayo. Ndugu zanguni katika imani, hakuna kitu chenye thamani, hakuna kitu chenye thamani kwa Muislamu kama aqida yake. Hakuna kitu chenye thamani kama tauhid. Sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inathibitisha hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alituma maswahaba wengi chungu nzima kwenda miji mbalimbali huko. Cha kwanza alichokuwa anawahusia waende watangaze tauhidi, cha kwanza kabla kulli shay, kabla ya chochote kile, kuwaambia watu watangaze tauhidi kuwa Allah peke yake ndio anastahiki kuabudiwa, waache kuabudu ambavyo kinyume na Allah, wawe na akida iliyokuwa ya kisawasawa. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaagiza wajumbe anaowatuma kwenda katika miji ya aina mbalimbali. Hata barua Mtume sallallahu alaihi wasallam alizokuwa akiziandika Kupeleka kwa wafalme wa aina mbalimbali, viongozi wa miji yoyote ile ya mbali, cha kwanza alichokuwa akiwahusia, alikuwa akiwahusia jambo la tauhidi, jambo la kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, jambo la aqida iliyokuwa sahihi. Ndugu zanguni katika imani, hakika hakuna chenye thamani kwa Muislamu kama aqida, hakuna chenye thamani kama tauhidi, bali aqida ndiyo Uislamu. Hakuna Uislamu ambao hauna aqida, huo sio Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi maarufu sana, hadithi ya Muadh bin Jabal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kuwa, anamwambia Muadh, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad? Ewe Muadh, unajua haki ya Allah ambayo amewawajibishia waja? Ni lazima waitekeleze haki hiyo. Waja ni lazima waitekeleze haki hiyo ya Allah, ni lazima. Wama haqqu al-ibadi ala Allah, na ni ipi haki ya waja ambayo wataipata kutoka kwa Allah tabaraka wa taala? Muadhi alipoulizwa swali hili akasema, sijui, wewe Mtume ndio unajua zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Muadhi kwa kusema, haqqullahi ala alibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, haki ya Allah aliyowajibishia waja ni waja wa muabudu Allah peke yake na wala wasimshirikishe. Kumwabudu Allah peke yake, hii ndiyo tauhid. Kweli wewe ni mtu mwenye tauhid, unamwabudu Allah peke yake, unamtegemea Allah peke yake, unamkimbilia Allah peke yake, unamkusudia Allah peke yake, unajilinda kwa Allah peke yake, au kuna vitu vingine ambavyo umevitanguliza? Ndugu yangu katika imani, hii ndiyo tauhidi hii, na hii ndiyo haki ya waja, bali ni haki ya Muislamu ya kwanza aitekeleze kwa Allah tabaraka wa taala kabla haki nyingine zote hajamtekelezea Allah tabaraka wa taala. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja alilingania tauhidi, lakini aliihami tauhidi ili isichezewe, ili isipotoshwe. Aliihami tauhidi kwa nguvu zake zote na kwa njia zote. Kila njia ambayo ilionekana ni sababu ya kuingia katika shirki, ni sababu ya kuacha kumwabudu Allah peke yake, ni sababu ya kuacha akida iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kuihami tauhidi, hiyo njia aliifunga, hata ikiwa ni njia inaonekana katika macho yetu ya kawaida kuwa haina matatizo, lakini kumbe ukiiacha ina athari katika tauhidi, ina athari katika akida iliyokuwa sahihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliifunga njia hiyo na akaiharamisha njia hiyo kuwa watu wasifanye hivyo. Ndugu zanguni katika imani, hadithi zipo nyingi ambazo zinaonyesha Mtume ni namna gani aliihami tauhidi. Angalia hadithi hii ya Thabit bin Ad-Dhahhak. Thabit anasema kuna mtu mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka nadhiri achinje sehemu inayoitwa Bwana, achinje, na anachinja kwa ajili ya Allah. Na tunajua nadhiri utekelezaji wake ni wajib, yufuna bin nadhiri. Ameweka nadhiri achinje sehemu maalumu inaita Bwana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Mtume, mimi nimeweka nadhiri nichinje sehemu hii, unasemaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwambia nenda ukachinje tu. Mtume hakumwambia nenda ukachinje. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza baadhi ya maswali. Maswali aliyomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa fahal kana fiha idun min a'yadihim, je, hapo unapotaka kwenda kuchinja hapo Fahal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya, je, hapo unapotaka kuchinja kulikuwa kuna miungu ikiabudiwa wakati wa ujahil? Hata kama sasa hivi haipo, lakini je, wakati wa ujahil kabla ya Uislamu na wewe kuwa Muislamu, kulikuwa kuna miungu hapo ikiabudiwa ya washirikina? Huyu akasema hapana. Akamuuliza swali la pili, hapo unapotaka kuchinja, je, washirikina walikuwa wakisherekea sherehe zao hapo? Huyu akasema hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kujiridhisha hili akamwambia aufi binadhrik, sasa tekeleza nadhiri yako. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza maswali haya? Yote hii ni kuihami tauhidi, yote hii ni kuhami aqida, isije ikawa sehemu hiyo kulikuwa kuna miungu ya kijahili ambayo ipo leo, anaonekana mtu Muislamu anaenda kuchinja sehemu hiyo, watu ambao hawajui, hawana akida iliyokuwa ya kisawasawa, watadhania kuwa inajuzu kuchinja pale kwa kuweka nadhiri kwa kusudio la miungu iliyokuwepo kabla ya Uislamu. Watu wanaweza kudhani hivi kuwa inajuzu kuchinja hapo kwa ajili ya miungu iliyokuwepo kabla ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona hilo, ndio maana akamuuliza. Alipopata amani kuwa hakuna vitu vinavyofungamana na ushirikina wala hakuna vitu vilikuwa vikifanyika vinavyoenda kinyume na tauhidi, ndio akamruhusu kuwa nenda sasa ukachinje sehemu hiyo. Ndugu zanguni katika imani, hakuna kitu Muislamu anatakiwa akihami kama akida yake, kama tauhidi. Ndugu zanguni katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza majina mangapi? Majina ambayo yanaweza kuwa na matatizo katika tauhidi. Mtu anaweza kuliona lile jina linafanana na jina la Allah tabaraka wa taala. Mtume akalikataza majina kibao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kakataza mtu kujiita Malikul Amlak, yeye mfalme wa wafalme. Kakataza wafalme wote wasijiite majina ya namna hii, kwa sababu mfalme wa wafalme ni Allah tabaraka wa taala peke yake, na majina mengineyo. Mtume kafanya hivi ili kuihami tauhidi, ndugu zanguni katika imani, wala hakuna linginelo. Na masahaba ridwanullahi alaihim ndivyo walivyokuwa, ndugu zanguni katika imani, waliihami tauhidi, waliihami aqida iliyokuwa ya kisawasawa, na wala hawakurudi nyuma, wala hawakuona aibu kutangaza msimamo wao na akida yao ya kisawasawa. Mfano nakupeni, angalia haya maneno ya Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud alikuwa ana maneno anasema hivi: li an ahlifa billahi kadhiban ahabbu ilayya min an ahlifa bighairihi sadiqa. Li an ahlifa billahi kadhiban, mimi kumwapia Allah, kuapa kwa kutaja jina la Allah hali ya kuwa ni muongo kwa lile ninaloapia, lakini nimetaja jina la Allah, lakini ninachokiapia kwa kutaja jina la Allah si mkweli katika hilo. Akasema ahabbu, hiki kiapo ambacho na kiapa kwa kumtaja Allah japokuwa ni muongo katika hilo, kiapo hiki nakipenda zaidi min an ahlifa bighairihi sadiqan, kuliko kuapia kwa kutaja jina lisilokuwa la Allah, jina la miungu katika miungu, nikataja jina hilo hali ya kuwa ni mkweli. Kumwapia Allah hali ya kuwa ni muongo, jambo hili ni zuri sana kwangu mimi kuliko kuapia asiyekuwa Allah hali ya kuwa ni mkweli. Nini anakusudia Ibn Mas'ud? Anakusudia kuihami tauhidi. Anayeapiwa ni Allah peke yake. Dhambi ya kuwa muongo hali ya kuwa unamwapia Allah, dhambi hii ni ndogo kuliko dhambi ya ukweli hali ya kuwa unamwapia asiyekuwa Allah. Umeiharibu tauhidi, umeharibu akida iliyokuwa sawa sawa. Dhambi hii ni kubwa, ndugu zanguni katika imani. Hivi ndivyo walielewa masahaba ridwanullahi alaihim, na hivi ndivyo tunatakiwa kuwa, ndugu zanguni katika imani. Aqida aqida na tauhidi tauhidi. Hakuna muislamu pasina aqida, wala hakuna muislamu pasina tauhidi. Ni jambo ambalo Tunatakiwa tuliweke mbele ya macho yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan shakirin wa nu'minu bihi imanan muqinin wa nuqirru biwahdaniyati iqrar as-sadiqin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, aqida tunayoizungumzia hapa ndiyo Uislamu. Tauhidi tunayoizungumzia ndiyo Uislamu. Hakuna Uislamu pasi na aqida, ndugu zanguni katika imani. Lakini kuna vitu tusipokuwa makini vitatutoa katika aqida yetu ya kisawasawa. Kuna vitu vinatishia anguko la aqida kwa Muislamu. Ni lazima awe macho, usilale, kuwa macho. Kuwa macho katika aqida zaidi ya unavyokuwa macho katika chochote unachokipenda na kukithamini. Miongoni mwa vitu hivyo, ndugu zanguni katika imani, al-ghulu, kuchupa mipaka. Hii ni sababu kubwa sana. Watu wanachupa mipaka, mipaka ya kiakida, wanaacha itikadi iliyokuwa sahihi. Na wanawazuoni wanasema kuchupa mipaka huku katika vitu ambavyo vimo ndani ya kuchupa mipaka ni watu kuzusha katika dini ya Allah. Kuzusha katika dini ya Allah ni nau'un min al-ghulu, ni aina ya kuchupa mipaka. Na kuzusha katika dini ya Allah, ndugu zanguni katika imani, huku ni kwenda kinyume na aqida iliyokuwa ya kisawasawa. Hawa watu ambao wanazusha katika dini ya Allah hawako katika aqida ya kisawasawa, hawana tauhidi ya kisawasawa. Tusipokuwa makini, ndugu zanguni katika imani, tutajihesabu kuwa sisi ni Waislamu, hali ya kuwa kumbe tumeshatoka katika Uislamu muda mrefu, kwa sababu tumeingiza katika Uislamu vitu ambavyo havitakiwi kuwemo katika Uislamu. Na hali hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kisha tutahadharisha. Angalia hadithi hii ambayo ameieleza al-Imamu Muslim katika muqaddima, ameieleza al-Imamu Muslim, hadithi imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Huraira anasema sayakunu fi akhiri ummati unasun yuhaddithunakum ma lam tasma'u antum wala aba'ukum. Hii ni bishara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, anatupa bishara watakuja kutokea watu mwisho mwisho wa umma wake. Anasemaje? Sayakunu fi akhiri ummati, itakuja kutokea mwisho wa umma wangu, unasun, watatokea watu, yuhadithunakum, watakuwa wanakupeni nyinyi habari, wanakuhadithieni, ma lam tasma'u antum wala abaukum, mambo ambayo nyinyi hamjawahi kuyasikia wala baba zenu. Maana gani? Mambo ambayo masahaba hawayajui, matabii hawayajui, wema waliotangulia hawayajui hayo ambayo watakuja kuyaongea. Watakuja kutokea watu wa namna hii. Hawa wanaitwaje hawa? Hawa wanaitwa ni wazushi katika dini ya Allah. Allah anatutahadharisha watakuja kutokea hawa. Mtume anatutahadharisha akasemaje? Fa iyyakum wa iyyahum, fa iyyakum, jitahadharini nao sana nyinyi Waislamu, wa iyyahum, na ole wao hao ambao wanazusha katika dini, ole wao. Lakini Mtume akatwambia sisi tujitahadhari sana na hawa, hata kama wakituonyeshea mapenzi, si mapenzi ya kweli, sio mapenzi ya kweli, ili mradi anazusha katika dini ya Allah na anakuwa na ushupavu kusema maneno ambayo Mtume hakuyasema wala maswahaba hakuyasema, anakuwa na jura ya namna hiyo, ushupavu wa namna hiyo. Wewe unadhani atakuacha salama? Fa iyyakum wa iyyahum, jitahadharini nao hao sana, sio watu wazuri. Ndugu zanguni katika imani, watu wenye kuzusha sio watu wazuri.
Kwa nini si watu wazuri? Hawako katika aqida ya kisawasawa, hawako katika aqida ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawako katika aqida ya wema waliotangulia. Ndugu zanguni katika imani, lazima tujitahadhari na watu hawa, ndugu zanguni katika imani. Na ndiyo maana ukiangalia wema waliotangulia wana maneno yao, na huu ndiyo msimamo wa Uislamu, na huu ndiyo msimamo wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Leo tukisema hapa watu wanaweza kushangaa, lakini kumbe wema waliotangulia waliweza kufaulu katika ulimwengu huu, wakafaulu katika ulimwengu huu kwa kushikamana na aqida ya kisawasawa na kwa kujua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ametahadharisha watu hawa? Paka wema waliotangulia, na ndio aqida anatakiwa awe nayo Muislamu, wakatahadharisha watu kukaa na watu wazushi wa namna hii, sio watu wa kukaa nao. Alipo upo, ulipo yupo, kusuhubiana nao, kuingiliana nao, tutataamali nao kama tunavyotaamali na watu wengine, lakini sio kutaamali kwa kuwa nao kiasi hicho. Qala Al-Hasan al-Basri min ulamai tabi'in, ni katika wanawazuoni wa tabi'i, kizazi kilichokuja baada ya masahaba. Huyu ni tabi'i, huyu ni mwanawazuoni mkubwa sana. Wa Ibn Sirin, na amesema vile vile Muhammad bin Sirin, na huyu ni katika wanawazuoni kizazi kilichokuja baada ya masahaba. Hawa wanawazuoni wawili hawa wanasemaje? La tujalisu ahla al-ahwa, msikae nao bwana, hawa wazushi hawa, msipende kukaa nao, kuwafatafata hawa, kujipendekeza pendekeza. La tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu hawa. Wala tujadiluhum, wala msipende kujadiliana nao. Wala tasma'u minhum, wala msitake kuwasikiliza wanasemaje, mkakaa katika vikao vyao kuwasikiliza. Hawa si watu wazuri, watakutoeni katika akida ya kisawasawa. Yote hii ni kuhami akida, ndugu zangu katika imani. Akida kwetu ina thamani zaidi ya mambo yote. Haifai kukaa nao, kujipendekeza kwao, kuwafatafata, kuwalambalamba miguu. Antamani ya Sheikh, itaqillah, muogope Allah. Wewe uko katika akida ya kisawasawa, watakupoteza hawa, utaacha akida yako. La tujalisu ahla al-ahwa, usikae nao hao ahlul ahwa. Wanawazuoni wa kisalafu wote wanakataza kuwafuata watu wa namna hii, na wanakataza watu kujipendekeza pendekeza kwao, hasa hasa ukiwa katika manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Manhaji ya ahli sunna wal jamaa hawafati hawa ahlul ahwa, hawa wazushi, wala hawajipendekezi kwao, kwa sababu wanajua athari yake ni kubwa, watatoka katika manhaji ya kisawasawa. Na ahlu sunna wal jamaa wakijipendekeza kwa hawa, ndiyo anguko lao la sunna linapotokea hapo. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu katika imani, Hasanul Basri katika maneno yake mengine anasema, la tujalisu sahib alhawa, usikae na mtu ambaye anasema anavyojisikia yeye, anazusha tu anachojisikia kusema anasema, kumsingizia Allah uongo anamsingizia, wala yubali. Usikae na mtu wa namna hiyo, wala usijipendekeze kwa mtu wa namna hiyo. Fayakdhifu fima tatbau alayhi, huyo mtu ukimfata atakuwekea katika moyo wako mambo ambayo utakayoyafuata, ambayo yako kinyume na akida iliyokuwa sahihi, mwisho wake unaangamia. Ndugu yangu katika imani, akida iliyokuwa sahihi kutokuwamakinisha watu wa namna hii, na hii ni katika kulinda akida, kutokuwapa nafasi watu wa namna hii. Tuna hafalati zetu nyingi za halali tunazozifanya, tuna walima za harusi tunazozifanya, tuna hakika tunazifanya, Tuna minasabati chungu nzima tunayoifanya. Wewe mtu uliokuwa katika aqida iliyokuwa sahihi, usimmakinishe mtu wa bid'a, wala usimpe nafasi mtu wa bid'a, wala usimpe nafasi yoyote mtu ambaye hayuko katika aqida iliyokuwa ya kisawasawa katika minasabati yoyote ile ambayo ni ya ahlu sunna wal jamaa. Na ukifanya hivyo, hii si katika mwenendo wa ahlu sunna wal jamaa. Ndugu zanguni katika imani, qala al-Imam Malik, anasema Imamu Malik. Imam Malik wote tunamfahamu, tukisema Imam Malik anafahamika. Anasemaje Imam Malik? Kana yuqalu, ilikuwa inasemwa na ndiyo msimamo wa Uislamu. Inasemaje? La tumakkin zaigha alqalbi min udhunik, usimmakinishe yule ambaye moyo wake umepinda, hauna aqida iliyokuwa ya kisawasawa, ni mzushi, usimmakinishe kumpa sikio lako, usimsikilize. Fa innaka la tadri, hakika wewe hujui yale ambayo atakayoyasema yataathiri vipi moyo wako. Usimpe sikio wala usiwe sababu ya Waislamu Ahlus Sunna wal Jamaa ukawa sababu Waislamu hawa wakatoa masikio yao kumsikiliza mzushi. Ndugu yangu katika imani, utakuwa umefanya kosa kubwa sana. La tumakkin zaigha alqalb, usimmakinishe mtu ambaye kapinda, hana aqida ya kisawasawa, anawatukana Ahlus Sunna wal Jamaa. Wewe unataka kummakinisha Ahlus Sunna wal Jamaa waje wasikilize upuuzi wao? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haiwezekani. Na hii ndiyo aqida iliyokuwa ya kisawasawa, ndugu zangu katika imani. Na hivi ndivyo alivyokuwa wema waliotangulia. Angalia ndugu zangu katika imani, tumezungumza maneno ya Muhammad bin Sirin. Muhammad bin Sirin huyu alikuwa ni mwanawazuoni mkubwa sana wa kitabi, mwanawazuoni mkubwa sana. Siku moja amekaa Muhammad bin Sirin katika darasa lake, yuko na wanafunzi wake, wakaingia watu wawili. Alipokuwepo amekaa Muhammad bin Sirin na wenzake. Walipoingia wale watu wawili, walikuwa ni watu ambao akida zao haziko za kisawasawa, ni wazushi. Wakaingia kwa Muhammad bin Sirin, wakamwambia, ya Aba Bakr, ewe baba yake Abu Bakar, nuhadithuka bihadithin, tunataka tukuhadithie wewe hadithi. Hawa wazushi wameingia kwa Muhammad bin Sirin, wanaambia tunataka tukuhadithie wewe hadithi. Qala la. Muhammad bin Sirin akasema hapana, sitaki mnihadithie chochote, siwapi sikio langu wala masikio ya hawa niliyokuwa nayo kukusikilizeni nyinyi, la, hapana. Qala, wakasema tena, basi tupe nafasi tukusomee aya katika Qur'ani. Muhammad bin Sirin akasema hapana, sitaki kusikiliza, sitaki. Wakaendelea kumzongazoga pale, akawaambia sikilizeni bwana, ima mtoke nje bila kuongea au sisi tukupisheni twende zetu, lakini hatuwezi kutoa masikio yetu kukusikilizeni nyinyi wazushi. Kweli wale wakaondoka. Walipoondoka wale waliokuwa na Muhammad bin Sirin wakamuuliza, ewe imamu, kwa nini hukuwapa nafasi hata ya kusoma aya? Muhammad bin Sirin akawaambia kuwa mimi nilikuwa na hofia hawa wazushi hawa, na hofia wanaweza kusoma aya wakaibadilisha, hata wakaibadilisha matamko yake au wakabadilisha tafsiri yake, na nyinyi mkaisikia mkadhania ni kweli. Hapo ndipo mtakapoangamia. Ni mara ngapi tunawapa masikio na tunasikia mambo ambayo yanaenda kinyume na Uislamu, tunasikia mambo ambayo yanaenda kinyume na aqida. Watu wa namna hii katika aqida Ahlus Sunna wal Jamaa hawataki wapewe nafasi. Ni haramu kuwapa nafasi sehemu yoyote. Na haya nayasema mimi, Asiulizwe mtu mwingine na asema mimi. Haitakiwi kupewa nafasi sehemu yoyote ambapo ni mkusanyiko wa watu wa sunna. Hakuna maslahi ya kumpa nafasi. Athari yake ni kubwa, athari yake ni kubwa kuliko hiyo faida ambayo wewe unaidhani katika kichwa chako ambacho shetani anakudanganya. Ndugu yangu katika imani, kwa nini wanawazuoni hawataki? Bali kwa nini aqida iliyokuwa sahihi inasema tusiwasikilize watu hawa wala tusiwape nafasi katika minasaba yoyote ile? Kwa nini? Cha kwanza kuhofia yale ambayo watakayoyasema pale ambayo yanaenda kinyume na aqida iliyokuwa sawa sawa. Umempa nafasi, unajua atasemaje, umejua atamwaga sumu gani, umemsaidia kufikisha sumu kwa watu. Wakasema hapana, tusimpe nafasi. Daru, kuzuia asije akamwaga sumu. Ni watu ambao hawaaminiki, hakuna kumpa nafasi. Ndugu yangu katika imani, sababu ya pili tusimpe nafasi, wanawazuoni wanasema asipewe nafasi kwa watu wa sunna kuongea. Mtu ambaye ni wa bid'a asipewe nafasi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumpa nafasi kuna kumtangaza mtu yule na kuwaonyesha hawa watu kuwa huyu mtu hana matatizo. Kama angekuwa hana matatizo katika akida yake, mbona leo mmempa nafasi mko naye? Mbona mko naye? Watu wataona ni kitu simple, kitu cha kawaida tu, kumbe hana matatizo, tumsikilize, tumfate. Nini? Kwa sababu ingekuwa ana matatizo usingempa nafasi wewe kusema, usingemkaribisha katika mnasaba wako, usingemweka mbele katika mambo yako, usingemnyanyua unavyotaka kumnyanyua. Huku kote ndugu zanguni katika imani ni kupiga sunna teke. Ndugu zanguni katika imani, anasema al-Imamu al-Auza'i, al-Imamu al-Auza'i ni katika tabi'i tabi'in, anasemaje? Man waqqara sahiba bid'a, yule ambaye atamtukuza na kumuinua mtu wa bid'a, faqad aana ala hadmi al-islam, hakika amesaidia kuubomoa Uislamu. Hakika amesaidia kuubomoa Uislamu. Unamuita sehemu yako, unamuinua huyu. Kuna watu walikuwa hawamjui, wataanza kumfuatilia. Wangapi ambao watadanganyika nao? Ni wengi. Umetengeneza Uislamu, umebomoa Uislamu. Kwa sababu umebomoa aqida, umebomoa Uislamu. Ndugu yangu katika imani, haya mambo haya tuachane nayo, tushikamane kisawasawa. Ndugu yangu katika imani, sunna hapo nyuma ilikuwa haina nguvu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ahlu sunna, baadhi ya ahlu sunna waliona nusra yao ni kuwakumbatia hawa watu wa bid'a, wakadhania kuwa ndiyo nusra inapatikana hapo, wakawakumbatia kisawasawa. Mnaona yaliyotokea. Allah alitupa kipigo kikali sana. Allah alitupa kipigo kikali sana. Usidhanie sababu ni nini. Sababu ni kuacha mwenendo wa kisawasawa, wa kushikamana na sunna kisawasawa. Tukaona nusra yetu ni kuwakumbatia watu wa bid'a, kuwa hawa ndio watatutoa katika janga tulilokuwa nalo. Na nyinyi mkaona, tukawapa nguvu, hata vya kwetu wakataka kuvichukua, kwa sababu tuliwapa nguvu sisi wenyewe. Sasa tunataka turudi kule kule tulipotoka, tuwape nguvu tena, tuwainue tena. Mnadhania tutabaki salama? Ndugu yangu, hatuwezi kubaki salama. Watu wa sunna hatuwezi kubaki salama kama tutarejea tulipotoka kuwapa nguvu tena na kuwainua tulivyowainua. Hatuwezi kubaki salama. Ahlu sunna, mnataka kurudi tulipotoka? Mnataka turudi tulipotoka? Na kuulizani, mko tayari? Kama mko tayari, wakumbatieni watu wa bid'a, mtaona fimbo ya Allah tabaraka wa taala. Idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adnab al-baqar wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihad fi sabilillah sallata Allahu alaykum dhullan La yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Hii ndiyo manhaji ya kisawasawa. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Hii ndiyo manhaji ya kisawasawa, manhaji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, manhaji ya wema waliotangulia. Walikuwa hawakumbatii watu wa bid'a. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Hii ndiyo manhaji ya kisawasawa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.